Kanuni zangu nilizokuambia. Haleluya. Nakusalimu tena katika jina la Yesu. Karibu sana mgeni uliyetufikia kutoka mbali, na Mungu akubariki. Karibu sana, jisikie uko nyumbani kwa Bwana. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Leonard Dionisi Maliti. Ukiwa unapita kwenye mitandao ya kijamii kama kule YouTube, utakutana na ushuhuda unasema mchawi mstaafu kutoka Sumbawanga. Unaweza kukutana na ushuhuda unasema yule mganga na mchawi alikuwa anasababishia watu magonjwa kwa njia ya kichawi, magonjwa kansa, HIV na mambo mbalimbali, kifafa na kadhalika kwenye mitandao ya kijamii. Kule Promovati, kule YouTube ukiandika Pastor Maliti ushuhuda, utaletewa chaneli yangu ya ushuhuda na mahubiri yote ya kila siku tunaendelea nayo na sehemu mbalimbali hapa Afrika utayapata pale. Kwa hivyo Mungu akubariki sana. Yesu aliniokoa, nilikuwa mtu mbaya. Hivyo kuna neno la ushindi ndani ya kinywa changu kwamba Yesu amesimama, ameniokoa. Hautafurahia kwa sababu ni neno la ushindi. Lipo neno la ushindi ndani ya kinywa changu kwa sababu Yesu ameniokoa. Yeye ni Bwana na Mwokozi, ananipigania usiku na mchana. Hata maadui wainuke kama radi ya mvua, hawatashinda. Yupo aliyoniita ni mwema sana. Amen. Ujumbe wa leo unaandika kujenga madhabahu. Kuna thamani kubwa tunapojenga madhabahu. Kuna thamani kubwa tunapojenga madhabahu. Madhabahu ni kitu gani? Tutakieleza leo kwa uzuri ili uweze kufahamu nini maana ya madhabahu. Amena. Kuna thamani kubwa tunapoijenga madhabahu. Kuna thamani kubwa tunapoijenga madhabahu. Kuna thamani kubwa tunapoijenga madhabahu. Hiyo thamani yawezekana ukawa upande wa shetani, yawezekana ikawa upande wa Mungu. Acha nikwambie hivyo. Kila upande una thamani yake kwa mtu alichokijenga. Haleluya. Lakini leo nitazungumzia madhabahu ya upande wa Mungu barabara. Amen. Lakini kuna madhabahu za aina mbili, madhabahu za upande wa shetani na madhabahu za upande wa Mungu. Zote ni madhabahu. Madhabahu za waganga, madhabahu za babu wa mila, madhabahu za wachawi, wapiga ramli, wazihiri, watambika mizimu. Hizo ni madhabahu. Nazo wanazijenga kwa kila aina ya kunakshiwa kwa ubora wake madhabahu zao. Hivyo hivyo Mungu ana madhabahu yake, na Mungu anaeleza juu ya madhabahu yake jinsi inavyojengwa. Ukisoma katika Wafalme nadhani sura tu ile ya 6, ukitiririka sana unakutana na habari za Gideon. 6:16 hivi, 16 na 20 kama na kitu. Anasema kwamba Gideon, Bwana akamwambia ibomoe madhabahu ya nani? Ya baba yake. Hivyo baba yake Yoashi alikuwa amejenga madhabahu. Baba yangu mzee Dionisi akawaga amejenga madhabahu pale nyumbani. Watu wakawa wanaabudu. Hiyo madhabahu ni ya kuabudia. Kuna mti fulani ni madhabahu unaitwa sale. Unaitwa sale. Huko Kilimanjaro ni maarufu, unaitwa sale. Sale ni mti maarufu unaoaminika kama madhabahu ya Mungu wa Kichaga huko Kilimanjaro. Na sale unatumika sana kwa habari ya mizimu. Na mti mwingine unaitwa ni mrumba. Mrumba unaota ukiupanda mahali, naye ni mti wa madhabahu kwa kabila mbalimbali kama Bara, Sumbawanga na sehemu zingine. Kuna mti mwingine unaitwa ni mkuyu, nao ni madhabahu. Miti hiyo yote yaweza kutumika kama madhabahu. Lakini hebu tuangalie, kuna madhabahu kabisa zinazojengwa kwa ajili ya kutambikia au kwa ajili ya kuhifadhi mambo ya hatima za ule uganga. Hizo ni madhabahu. Kama shetani ana madhabahu ambazo zinajengwa na watu na watu wanakaa humo kwa ajili ya kufanya mambo mbalimbali. Kumbuka upande wetu wa kushoto kuna madhabahu, na madhabahu imejengwa na watu wanaiabudu huko na wanaitumikia huko, ni ya shetani. Unaelewa eh? Sasa vile vile nazungumzia uthamani wake. Aliyojenga madhabahu ya shetani ina thamani kwake. Gideon baba yake alijenga madhabahu, na ndio maana Mungu akaona agano linaloendelea lina nguvu ya kuendelea kwenye kizazi cha watoto wake au kwenye ukoo wake, kwamba lile agano lina nguvu kwa sababu lilikuwa na thamani kwao na wanaliabudu, wanalitumikia. Ndio Bwana akasema kwa kinywa cha nabii cha Gideon, akasema, "E Gideon shujaa, nenda uchukue ndama baba yako, uende ukaivunje ile madhabahu aliyojenga baba yako, uende ukaivunje ile madhabahu ukaiteketeze." Kwa nini? Kulikuwa na sababu ya kuivunja ile madhabahu, kwa sababu ilikuwa ni nyumba au mahali pa kuabudia Mungu wao. Je, kuna nini nachozungumza kwa habari ya madhabahu? Sisi tunapaswa kujenga madhabahu. Sisi tunapaswa kujenga madhabahu, nyumba ya Mungu, nyumba ya Mungu ambayo Mungu aabudiwe hapo hapo, alikalishe jina lake hapo, yeye hapo aabudiwe usiku na mchana. Hiyo ni madhabahu ya Mungu. Amen. Hiyo ni madhabahu ya nani? Ya Mungu. Kwa hivyo kuna thamani kubwa tunapojenga madhabahu.
Kutoka mtu mmoja kwenda mtu mwingine kujenga madhabahu. Kujenga madhabahu taifa la Israeli, Biblia ina shuhuda nyingi kwamba walipoanza kujenga madhabahu ya Mungu kuna mambo yaliondoka kwenye maisha yao, haiza magonjwa hadi mauti, vifo na hali kadhalika ziliondoka kwenye maisha yao pale walipojenga madhabahu ya Mungu wa Israeli. Je, Mungu wako wewe astahili kujengewa madhabahu? Twaijenga madhabahu kwa namna gani? Tutasikiliza, Biblia itatueleza vizuri leo kwa mjengo wa Biblia, ujenzi wa madhabahu. Amen. Ya, kuna sababu za muhimu kwa kujenga madhabahu. Napozungumzia thamani kubwa ya kujenga madhabahu, napozungumzia thamani ni ile hali ya kuonyesha yani ubora wa kile kitu kilichofanywa, na ile thamani inaleta kuonyesha usamani wake, kwamba ni jinsi gani wameipa kipaumbele kuifanya ile madhabahu. Ile madhabahu inayojengwa, je, ina thamani gani? Tukijitoa kwa kuijenga hiyo madhabahu kama madhabahu ya Mungu na kuonyesha usamani wa ile madhabahu, basi madhabahu ile itakuwa na thamani kwenye maisha yetu na mbele za Mungu kizazi mpaka kizazi. Amen. Kipindi kile sijaokoka, nilianzisha madhabahu, na madhabahu hiyo ilianza ikiwa ya uganga wa kienyeji. Madhabahu ile nikaanza kuijenga kwa kufata maelekezo ya mtemi chifu mganga kienyeji. Nikaanza kujenga madhabahu kwa kuanza kuitambikia kwa hatua za kwanza, kubeba mapembe, kubeba vitu mbalimbali, vimizoga vilivyokufa, vinyoka, vipanya, vimbwa vilivyokufa, vitu vya vifuvu, fupa vya binadamu, albino, wazungu. Nikaanza kuimarisha madhabahu. Madhabahu pia ina vitu inahitaji ili iweze kuimarika pia. Nikaanza kuchukua vile vitu kwa ajili ya kuandaa msingi wa madhabahu yangu ikae vizuri. Lile pembe la makata lilikuwa linakaa mlimani mahali popote lilipofika. Hata lilipoteketezwa na mtu wa mwisho, limeteketezwa lilikuwa kwenye mlima huo, mashahidi wanajua juu ya mlima huo. Na mtu mmoja anaitwa Chinga, ni maarufu sana hapa Lukobe, alikuwa anaishi kule ng'ambo, akaliteketeza lile pembe baada ya mimi kuokoka. Hilo pembe alikuwa alikai katika ardhi za chini. Ili kuimarisha madhabahu yangu ilibidi nianze kuitolea sadaka. Ile madhabahu ya pembe la makata nilikuwa naichukulia kila kuku damu ya miezi mitatu, kuku mwekundu asigamagazi, naenda kumchinja kule miezi mitatu ili kuimarisha madhabahu. Baada ya kutengeneza madhabahu lazima uimarishe pale. Madhabahu inahitaji usamani, kuonyesha usamani wake. Naivulia nguo madhabahu ile kutoka hapa kuifuata kule. Kwa hivyo nikaendelea. Baadaye nilianza kupanga chumba kwa ajili ya madhabahu. Nikaenda pale Mbuyuni, mnapojua kuvuka mto hilo, nikaandaa madhabahu. Madhabahu kwa ajili ya kumwabudia Mungu wangu na kuwatumikia watu kwenye nyumba ya uganga pale Mbuyuni. Lakini madhabahu nyingine iko mlimani, ile pale nyumbani rasmi kabisa nimeijenga kwa ajili ya kukaa hapo, watu wakija nianze kuwatibia, watu wakija nianze kuwachanja viwembe, watu wakija nianze kuwapiga ramli, watu wakija nikaogeshe madawa njia panda, watu wakija nikaogeshe huko makaburini, watu wakija niwapeleke mitoni usiku na mchana kuwaogesha madawa. Nilijenga madhabahu, na hivyo kuna thamani kubwa tunapoijenga madhabahu. Madhabahu ni mahali panapokutanikia kwa ajili ya ibada, kwa ajili ya jambo linalomhusu Mungu. Amen. Madhabahu inajengwa kwa habari ya mambo haya. Watu wanajenga madhabahu kwa ajili ya kukutana na Mungu wao shetani, lakini watakatifu hujenga madhabahu kwa ajili ya kukutana na Mungu wao mtakatifu. Amen. Hivyo nataka tuangalie Biblia, msingi wa kujenga nyumba. Je, sisi tunapaswa kujenga madhabahu kwa ajili ya Bwana au Bwana atakuja ajijengee nyumba, ashuke aanze kuweka, ajitandaze tena kama alivyokuja kwa umbo la mwili na Kristo ajenge nyumba, ama sisi tunapaswa kumjengea nyumba? Lakini mimi na wewe utapaswa kumjengea nyumba Mungu, na Biblia inathibitisha kwamba tunapaswa kumjengea Mungu wetu nyumba ya kukutania ambayo ni madhabahu. Amen.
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 Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Haleluya. Kwa hivyo tutaanza kuangalia msingi wa madhabahu ya Mungu. Nimeeleza jinsi ambavyo madhabahu ya shetani watu wanafanya, na madhabahu ya Mungu vile vile ina watu. Tena nashukuriwe Mungu kwamba madhabahu hii ina watu, na hivyo hivyo inahitaji watu ambao watasimama tayari kuijenga madhabahu, na hiyo kazi ni ya watu wenyewe, wale wale wenyewe ambao watasimama kuijenga madhabahu ni sisi wenyewe, mimi na wewe. Amen. Ipo thamani kubwa katika kujenga madhabahu. Hebu tuangalie neno la msingi kama Bwana kwa manabii wa kale alisema tuijenge nyumba au tusijenge. Tuangalie katika kitabu cha Hagai sura ya kwanza mstari wa kwanza, na ni sura nzima. Tutakwenda kuruka sura hiyo, tutaenda kusoma sura ya pili, tutaishia mstari wa 9.
Tutaangalia maelekezo kwa ajili ya hema na faida zake. Acha niwe mwalimu na nisiwe mwinjilisti kwa siku ya leo, kidogo niende taratibu kabisa, maana nina ujumbe wa amani kwenye maisha yako kwa ajili ya kujenga madhabahu ya Mungu. Nina ujumbe wa amani na urejesho kwako kwa ajili ya kuijenga madhabahu ya Mungu. Hii ni sauti ya Mungu iliaye kutoka mbinguni kwamba kwa ajili ya madhabahu. Hebu tusikilize ujumbe huu ambaye Bwana alinipatia kwa ajili ya nyumba ya madhabahu, kwa ajili ya kumjengea Bwana. Kama nilijenga katika nyumba za uganga, leo imenipasa nimjengee Mungu madhabahu. Na hiyo madhabahu siwezi kuijenga peke yangu, lazima tuijenge na wafuasi wangu. Kwenye madhabahu ya uganga tulijenga vitu mbalimbali na wafuasi wa uganga. Mama Paulo anajua hilo kwamba hata yeye kipindi kile anatumikia alifanya kazi fulani na watu walitumikisha wakaleta kwenye nyumba ya uganga wakaanza kujenga. Mama Paulo anajua, muulize vizuri, atajua, atawaambia. Wale ambao walikuwa wanakuja kwake kufanya kuagua kwake ndiye walianza kujenga madhabahu pamoja naye, kuleta uzuri wa vitu vya nyumba ile. Ni wale wale waliokuwa pamoja naye katika uganga, wale wale walikuwa wanatumikia huo uchawi ndio walikuwa wanaleta hivyo vitu kwa ajili ya kunakshi madhabahu. Je, watu wa Mungu, je, wapastahili kuinakshi madhabahu ya Mungu? Tumsikilize Hagai, nabii wa manabii wadogo katika vitabu vya Biblia. Tumsikie nabii wa Mungu Hagai kwa ujumbe wa siku ya leo. Twende mbele za Bwana, mtumishi wa Mungu katupe msomaji wetu kutoka mstari wa kwanza. Ulikuwa ni mwaka wa pili. Kitabu kigumu kipata, eh? Nenda hapo mbele chap chap katika Habakuki, hapo mbele kuna Hagai. Hagai sura ya kwanza mstari wa kwanza. Tutasoma taratibu na pointi za msingi. Nataka nikueleze pointi hadi pointi uielewe. Iambia akili yangu nahitaji kusikia leo. Nahitaji kusikia leo kwa habari ya madhabahu. Twende baba.
Hagai 1 mstari wa kwanza pia nitasoma kwa msaada wa Mungu.
Ndiyo, na iwe hivyo.
Katika mwaka wa pili wa Dario mfalme,
Hapa mwaka huu kulikuwa Dario ndio mfalme, alikuwa anatawala kipindi hicho.
mwezi wa sita,
Tena Biblia inasema ulikuwa ni mwezi wa sita tu wa kutawala kwake huyu jamaa.
siku ya kwanza ya mwezi,
Ilikuwa ni siku ya kwanza ya mwezi, huyu jamaa alikuwa kwenye kiti cha ufalme.
neno la Bwana likamjia Zerubabeli
Na mtu mwingine alikuwa ni nabii anaitwa Zerubabeli, alikuwa katika mji huo.
mwana wa Shealtieli, liwali wa Yuda.
Alikuwa anaitwa mwana wa Shealtieli. Alikuwa ni mkuu wa mkoa katika Yuda, liwali wa Yuda, alikuwa mkuu wa mkoa katika Yuda. Unaposikia liwali maana yake ni mkuu wa mkoa. Kama leo hapa Morogoro tulikuwa na mtu anaitwa Martin Shigela, yani ni mkuu wa mkoa, sawa. Katika mwaka huo wa kutawala kwake alikuwepo mtu mmoja alikuwa anaitwa huyu alikuwa anaitwa nani? Umemtaja hapo. Alikuwa anaitwa Zerubabeli.
Zerubabeli.
Zerubabeli. Yeye alikuwa kama nabii, neno la Bwana likamwijia kusema,
Na Yoshua mwana wa Yehosadaki
Wakawepo na mtu mwingine anaitwa Yoshua mwana wa Isadaki, kuhani mkuu,
kuhani mkuu, kwa kinywa chake Hagai nabii
na kwa kinywa chake nabii Hagai kusema hivi,
kusema, Bwana wa majeshi asema hivi,
Bwana wa majeshi anasema hivi,
ya kwamba watu hawa husema,
ya kwamba watu hao waga wanasema
huu sio wakati utupasao kuja,
huu sio wakati unaotupasa sisi kuja,
huu sio wakati wa kujenga nyumba ya Bwana.
na huu sio wakati wa kuweza kujenga nyumba ya Bwana. Inawezekana ni wakati wa masika, inawezekana ni wakati Tanzania inalia, uchumi wa nchi umekaza, na huu labda sio wakati wa kujenga nyumba ya Bwana. Watu wakaja wakaanza kumwambia, je, huu ni si wakati wa kujenga nyumba? Sio wakati wa kujenga nyumba ya Bwana, huu sio wakati. Sio wakati, sio wakati. Je, ndio wakati huu? Wakaanza kuuliza, je, huu ndio wakati? Majibu yake yakoje? Tuambie.
Ndipo neno la Bwana lilimjia kwa kinywa cha nabii Hagai
Ndipo neno la Bwana likaja kwa kinywa cha nabii Hagai kusema,
kusema, je, huu ndio wakati wa ninyi kukaa katika
je, huu ndio wakati wa ninyi kukaa katika nyumba zenu?
nyumba zenye mapambo ya mbao,
Nyumba zenye mapambo ya mbao zimenakshiwa vizuri, mbao vizuri, marembo vizuri ndani, ndio wakati wenu wa kukaa kwenye nyumba, lakini Bwana akae kwenye nyumba mbovu mbovu?
iwapo nyumba hii inakaa hali ya kuharibika?
Ikiwa nyumba hii mnaiona inakaa katika hali mbaya ya kuharibika, lakini nyie mkae kwenye nyumba zenu zenye mapambo yaliyonakshiwa na mbao. Nabii akaanza kusema, lakini nyie mnasema sio wakati wa kujenga nyumba ya Bwana. Lakini je, unaonaje? Ndio wakati wa nyumba hii kukaa katika hali mbaya mbaya hivi? Nyie kukaa kwenye nyumba nzuri, marembo ya mbao yamechongwa vizuri na maua mazuri, lakini nyumba hii ya Bwana ikae katika hali ya kuharibika, hiyo madhabahu.
Basi Bwana wa majeshi asema hivi,
Nabii yule akasema, basi Bwana wa majeshi asema hivi,
zitafakarini njia zenu,
zitafakarini njia zenu,
mmepamba mbegu nyingi, mmepanda mbegu,
mmepanda mbegu nyingi,
mavuno kidogo.
mmepanda mbegu nyingi katika ardhi, lakini mavuno mmepata kidogo.
Mnakula lakini hamshibi,
Mnakula lakini hamshibishwi,
mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji.
mnakunywa lakini hamkujazwa na kile mlichokunywa.
Mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto.
Mnavaa nguo lakini hakuna anayepata joto, bado baridi.
Na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kutia katika mfuko uliotoboka toboka.
Naye anayefanya kazi na kulipwa mshahara wake anaopata anaweka kwenye mifuko, mifuko imetoboka, akiweka inapitiliza tumbo hili mpaka chini. Kwa sababu ya nini? Tutarudi hapo nyuma, tutaangalia kisa kikubwa.
Bwana wa majeshi asema hivi,
Bwana wa majeshi asema hivi. Sikiliza neno hili anaposema Bwana wa majeshi asema, anasimama kama Mungu wa jeshi, asimami kama Mungu ambaye mwenye ana cheo, anasimama Mungu katika cheo cha jeshi. Jeshi maana yake unajua, jeshi la wananchi, jeshi la polisi linapokuja hapa linasema jambo hili kimya. Jeshi la wananchi utakuta watu saa moja ndani. Jeshi la wananchi likipita hapa likisema ndani ndani, saa moja tunalala ndani, hakuna mtu atatembea mtaani. Ukitembea unakula mkongoto. Hapa asema Bwana wa majeshi, hasema Bwana wa majeshi. Neno la nabii huyu, tuambie.
zitafakarini njia zenu,
Zitafakarini njia zenu mlizozifanya, mlizoziendea, mnazozitengeneza. Tafakarini njia zenu kuhusu nyumba ya Bwana. Tuambie
pandeni mlimani,
sasa, tafakarini njia zenu nyie, pandeni mlimani mkakate miti, mwende mwijenge nyumba ya Bwana.
mkakate miti, mkaijenge nyumba,
Nabii akawaambia majibu hayo, nami nitafurahia, asema Bwana wa majeshi, nami nitatukuzwa humo, asema Bwana wa majeshi.
nami nitaifurahia, nami nitatukuzwa, asema Bwana wa majeshi.
Neno la Bwana linasema namna hiyo. Je, ni wakati wa kukaa katika nyumba yenye mapambo na hali nyumba ya Bwana imekaa hali ya kuharibika? Je, ni wakati wa sisi kukaa kwenye nyumba zetu? Ni wakati wa kutafakari. Je, ni wakati wa kujenga nyumba ya Bwana? Je, ni wakati sisi nimetupasa kutengeneza madhabahu ya Bwana? Ni hali ambayo madhabahu ya Mungu imekaa inataka kudondoka. Madhabahu ya Mungu haijakaa mahali pa uzuri. Je, sisi tumekaa tufurahie hilo? Lakini nabii huyu asema tupande mlimani tukailete miti tuijenge nyumba ya Bwana, naye atatufurahia na atatutukuza tukijenga madhabahu. Hilo neno la Bwana. Bwana anataka tuijenge nyumba, na baada ya kuijenga nyumba atafurahia utukufu wake katika nyumba hiyo, na atakufurahia wewe, na atakuinua wewe, na atakubariki wewe kwa kuijenga madhabahu. Iko faida kubwa unapoijenga nyumba ya Mungu.
Amen.
Nazungumzia kujenga nyumba ya Mungu, madhabahu. Amen. Nini madhabahu? Nyumba ya Mungu. Acha nizungumze taratibu, siwe kama mhubiri mwinjilisti leo kidogo, ili tuweze kuelewana. Anasema, je, unaonaje tukae sisi kwenye nyumba zenye mapambo? Tafakari ndani yako. Anasema tukae kwenye nyumba zenye mapambo, tumenakshi vizuri, tumedesign vizuri, tumefanya vizuri, tumeweka na maua nyumbani kwetu, lakini nyumba ya Bwana ikae katika hali ya uharibifu, nanyi mkae mmekaa tu kimya. Anasema ndio maana mmekaa kimya kwa kutokujua hili. Sasa hivi mkienda baada ya kufanya kazi, mkilipwa mishahara, mkiweka mifukoni, mifuko imetoboka. Baada ya kwenda shambani kulima ardhi, kuifukua, kufungua madongoza, kupanda mbegu, baada ya kwenda kuvuna hamna kitu. Mnakuja na mbegu hamuna. Mnaenda baada ya kuchukua na kunywa, kunywa na kunywa, bado hakuna kujazilishwa, kiu haijaisha. Bado tukila hatushibishwi, bado tunavaa, baridi iko pale pale. Maana yake nini? Maana yake nini? Maana yake nini? Kwamba bado tunakuwa katika hali ya kuteseka, hali ya mateso kwa ajili ya nyumba ya Bwana ambayo imekaa ukiwa. Yerusalemu walisahau mji wa Mungu. Watu manabii, watu wakaanza kufanya mambo yao, wakachagua matendo yao na kufuata njia zao, wakakaa kwenye nyumba zao zilizonakshiwa. Watu wakachagua kukaa kwenye marembo nyumbani kwao, wakaweka marumaru, wakaweka na madirisha mazuri, wakapamba na vizuri, lakini hekalu la Mungu likawa halitamaniki, likawa halieleweki, likawa halijulikani hata sura yake, hata likikaa halieleweki. Bwana akasema, asema Bwana wa majeshi, pandeni mlimani mkalete nguzo. Je, leo twende mlimani tukakate nguzo? Twende mlimani tukakate nguzo tuzilete? Lakini mimi na wewe imetupasa kuijenga nyumba ya Bwana.
Mimi na wewe imetupasa kujenga nyumba ya Bwana. Je, twende mlimani tukalete miti, tukalete boriti? Ndio, tutaenda kuleta boriti leo. Tutaleta boriti kwa hali yoyote ile, kwamba fedha na dhahabu ni mali ya Bwana, fedha na dhahabu ni mali ya Bwana, kwa ajili ya hazina ya nyumba ya Mungu. Tutakwenda kuyaona maandiko ambayo Mungu anataka ufanye leo na abariki maisha yako.
Amen. Amen.
Baada ya kujenga nyumba ya Mungu, aliwainua akawaondoa kwenye mauti ilikuwa imetabiriwa kuwapiga waishe. Taifa la Tanzania likijenga madhabahu ya Mungu, lazima Mungu ataponya nchi. Dunia ikijenga madhabahu, lazima nchi itaponywa.
Amen.
Afrika ikijenga madhabahu kwa ajili ya Mungu, madhabahu itaponywa. Kuinua madhabahu ya Mungu katika ujenzi wa nyumba ya Mungu, huko ndio kuinua madhabahu ya Mungu katika kujenga nyumba ya Mungu. Tunajenga nyumba ya Mungu ni madhabahu, kuinua madhabahu ya Mungu ili jina la Mungu lije litukuzwe pale. Amen.
Amen.
Amen. Kuna watu wanajua hili kupita kawaida, jinsi ya kuinua madhabahu ya Mungu. Kwa nini madhabahu ya Mungu inainuliwaje? Ni pamoja na kujenga madhabahu ya Mungu, nainua madhabahu ya Mungu atukuzwe hapo. Ndio maana nasema nitaifurahia nyumba hiyo baada ya kwenda mlimani kuileta miti, mtajenga nyumba yangu.
Amen.
Baada ya kuendelea kukaa kwenye nyumba zenu zilizonakshiwa, baada ya kuendelea kustarehe kwenye nyumba zenye mapambo, lakini mkienda kuijengea nyumba, Bwana asema nitaifurahia nyumba hiyo, nami nitatukuzwa kwenye hiyo nyumba. Sio wewe utatukuzwa, bali Bwana atatukuzwa kwenye nyumba hiyo. Bwana atatukuzwa kwenye nyumba hiyo.
Amen.
Kumbe kuna usamani hata wa nyumba ya Mungu ili aweze kutukuzwa hapo. Kumbe kuna usamani hata wa wewe kutukuzwa kwenye nyumba hiyo ya Mungu. Hata kuna usamani wa kubarikiwa, hata kuna usamani wa kuponywa kwa nyumba hiyo ya Mungu ambayo mmeijenga kwa mikono yenu, mmeinakshi vizuri, mkaipamba vizuri ili atukuzwe Mungu hapo. Akija rais wa nchi anasema hii nyumba ni ya Mungu, wanamwabudu watu fulani pale. Akija mtu fulani anasema ile nyumba ni ya Mungu, wanamwabudu Mungu pale. Kwa nini?
Amen.
Anatukuzwa Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hili lilikuwa ni tendo kwa wana wa Israeli au kwa wana wa Israeli katika kipindi kigumu cha Yuda. Hili jambo lilikuwa ni swala gumu katika nchi hiyo. Watu walifanya biashara hazikwenda. Wakipata fedha wakiweka mfukoni, mifuko imetoboka. Kwa nini? Kwa sababu ya nyumba ya Mungu. Kuna uhusiano gani nyumba ya Mungu na maisha yetu? Kuna thamani kubwa. Biblia inatoa majibu. Malizia, tende chini pale ulipokuwa unaelekea.
Mlitazamia vingi, kumbe vimetoka vichache.
Mlipotazamia kupata vingi, sasa shida angalia ni nyumba ya Mungu. Mlipotarajia kupata vingi, hamkupata kwa sababu ya nyumba ya Mungu imekaa hali ya kuharibika, hali ya ukiwa, hali imekaa haipambwi, haifagiliwi, imekaa vile vile. Na unasema nimestarehe nyumbani, mimi naangalia na TV yangu, naangalia na nyumba kwangu safi na kameza kazuri. Leo nyumba ya Mungu imekaa ukiwa, unafurahia. Bwana asema tafakari njia zako, uje uijenge nyumba ya Mungu.
Tena mlipovileta nyumbani nikavipeperusha.
Tena mlipotarajia vingi, mlipovileta tu nyumbani kwenu, Bwana akasema nimevipeperusha. Kuna wakati unapata fedha nyingi unasema hii fedha nitaifanyia mipango, alafu yote inaisha kama vile imeliwa na nzi, imepita kama vile nta inavyoyayuka pesa uliyoipata. Kwa nini? Kuto kutambua mambo kama haya. Lakini leo sisi lazima tutambue kwamba fedha yetu, vyakula vyetu, watoto wetu, maisha yetu, mali zetu nyumbani zisiyayuke, kwa sababu tutamjengea Mungu madhabahu.
Amen.
Twende baba.
Ni kwa sababu gani?
Ni kwa sababu gani ulishawahi kujiuliza? Ni kwa sababu gani tulipopanda vingi tukaleta nyumbani tumekuta kidogo, tulivyokusanya amevipeperusha? Kwa sababu gani? Ulishawahi kutafakari? Ulishajiuliza? Ni kwa sababu ya nyumba ya Mungu haikufanywa. Leo hii wako watu wanaenda huko kwenye nyumba za uganga wanafanya vizuri, wanajenga madhabahu za uganga wa kienyeji, wanaimarisha tu nyumba na tumisonge tudogo tudogo, wanatujenga tu nyasi, wanatupamba, wanaweka tu vitambaa tweupe, wanazungusha na tuunga twasembe, wanazungushia na twekundu na twingine, wanajenga na tumiti. Tena hata tumiti walichojengea wamechagua tumiti twa mbanga mwekundu au mweupe, wamejenga tule tujumba tuzuri, wametujengea vizuri, wakatuheshimu na kutusujudia, tudogo hata mtu haingii, lakini wamejenga tu madhabahu. Je, wewe mpendwa, juu ya madhabahu ya Mungu, je, unasubiri nini? Ikiwa wachawi wanajenga madhabahu ya Mungu, wewe unasubiri nini? Ikiwa waganga na wachawi hawalali kwa ajili wanatafakari nyumba ya Mungu wao, je, wewe mteule ambaye umesema nimeokolewa kwa kipawa cha Mungu cha wokovu, ambacho nilikuwa mpagani, ambacho nilikuwa mtu mbaya, mnyang'anyi, tapeli, jambazi, zinzi, chawi, leo nimepewa neema hii, kwa nini nisijenge nyumba ya Mungu? Eti umeendelea kushangaa tu, na badala ya kushangaa tu umekuwa na mbea na kituko. Baada ya kushangaa tu na umbea umekuwa zinifu na jambazi. Baada ya uzinifu na jambazi umekuwa tapeli na utapeli, umekuwa jinga ndani ya ufahamu, umetulia tu kimya. Butwa, uliokolewa kutoka kwenye mauti ya kwanza.
Ulikuwa unanuka mchafu, mbwa kaoze akanuke, ulikuwa hivyo. Eti leo madhabahu ya Mungu wako inatukana, na wewe wa kwanza ndio mtukanaji wa kwanza madhabahu yako ya Mungu. Alafu umefurahia tu unavyozini na madhabahu ya Mungu wako, kuisema vibaya madhabahu ya Mungu wako, umefurahia tu na mikono tu emwe, unafurahia, unaisema kwa wapagani madhabahu ya Mungu wako, na iko tayari kuokoa. Afurahie kuona matendo yako. Nyumba yake imekaa hali ya ukiwa, lakini bado hujatafakari njia zako, matendo yako, kutafakari moyo wako, kutafakari njia zako, kwamba Mungu aliniokoa, ningelikuwa nimekufa kama yule alivyokufa, kama mbwa yule alivyokufa nikamzika juzi, kama ndugu yangu alivyokufa juzi, babu yangu, shangazi yangu, mama yangu, rafiki yangu alivyokufa mwaka jana. Lakini wamekaa tu kipa kipa kimya. Na mheshimu Mungu. Na mheshimu Mungu kwa lipi? Ushawahi tafakari njia zako, matendo yako? Yupo Mungu ambaye anataka umjengee madhabahu, aweze kuimarisha fahamu zako, akili zako. Uondoke kwenye desturi za kawaida za ulimwengu, utafakari. Uondoke kwenye desturi za kawaida kama vile wapagani wanavyo desturi. Uondoke kwenye desturi kama wachawi na waganga wanavyofanya. Umjengee Mungu madhabahu ambayo imeimarika. Umjengee Mungu madhabahu iliyoinuliwa juu sana. Wakati habari za madhabahu ya kujenga nyumba ya Mungu, ndio mmoja moyoni mwake anasema madhabahu ya Mungu, hivyo inahitajika michango. Ni kweli lazima tuingie tutafute kujenga nyumba ya Mungu. Itajengwa na watu wawili, itajengwa na mtu mmoja, itajengwa na watu watano, itajengwa na watu wawili, bado itaitwa madhabahu ya Mungu, itaitwa nyumba ya Mungu, italeta utukufu wa Mungu, italeta utukufu wa Mungu, itabariki watu wa Mungu, itawainua watu wa Mungu, kwa sababu ni madhabahu ya Mungu, inajengwa na watu wake walio tayari na moyo wa utayari, na moyo wa utayari. Bwana asema mmevuna vingi, mmepanda vingi, mlivyoleta na viyayusha, mmefanya kazi, mishahara nimeweka kwenye mifuko iliyotoboka, na unashangaa mfuko umetoboka, mbona nimeweka mfuko haujatoboka? Nabii huyu anasema kwa habari za tabia za kushindwa kutambua mambo yake ya Mungu, kutambua habari za madhabahu, kutambua habari za nyumba, wakati nyumba imekaa ukiwa, wakati nyumba imekaa na uchafu, wakati nyumba inaharibika, wakati nyumba ina hali mbaya, watu wamesitarehe, watu wamepiga nne, watu wamekaa kimya. Wewe ni mkuu wa mkoa, wewe ni marais wa nchi, wewe ni watu kawaida, madhabahu ya Mungu inaangamia na wenyewe wamestarehe. Sikiliza nikwambie mchana wa leo, yupo Mungu ambaye anataka ujenge madhabahu yake, na ipo thamani kubwa katika madhabahu. Gideoni aliambiwa bomoa madhabahu ya baba yako, ukajenge madhabahu, ukaninulia madhabahu ya Mungu wa Israeli. Sikiliza nikwambie, bomoa madhabahu ya baba yako kwa kujenga madhabahu ya Mungu wa Israeli. Utajenga hekalu la Mungu na Mungu ataitwa jina lake pale. Anasema pale mahali utakapojenga nyumba yangu litalitia jina langu, nami nitalionyesha jina langu mahali hapo. Sikiliza nikwambie, yupo Mungu ambaye amestahili kuabudiwa, yuko Mungu ambaye amestahili kuinuliwa. Yeye ni Mungu ambaye anainua watu, anaponya watu.
Amen.
Usipotambua utaendelea kukaa chini kwenye ufahamu wa chini, kwenye kudumaa chini, kudumaa chini, badala ya kwenda juu.
Amen.
Kwa nini? Je, ndio wakati wa kukaa kwenye nyumba zenu za mapambo, hali nyumba ya Mungu inaangamia, iko katika hali ya kuharibika? Pandeni mlimani mkailete miti, tukaijenge nyumba ya Mungu, uweze kuponywa na kansa, uweze kuponywa na tumbo lako la uzazi, uweze kuponywa na tabia yako, uweze kuponywa na mauti yako, uweze kuondolewa kwenye kifungo chako, uwekwe huru kutoka laana, uwekwe huru kutoka kwenye mateso, kwa sababu ya kujenga nyumba ya Mungu. Gideon anaambia uijenge madhabahu. Nani anatakiwa kujenga madhabahu leo? Je, aje mzungu ajenge madhabahu? Je, aje fulani ajenge madhabahu? Mimi na wewe tuwaipasa tujenge madhabahu ya Mungu. Kwa hali yetu, kwa sura zetu, kwa tabia zetu, tuijenge madhabahu ya Mungu isimame.
Amen. Amen.
Tuendelee.
Asema Bwana wa majeshi, ni kwa sababu ya nyumba yangu,
Asema Bwana wa majeshi. Unabii huu ametimiza akisema Bwana wa majeshi. Asema Bwana wa majeshi. Majeshi yote mbinguni na hata duniani. Duniani mpaka mbinguni. Yeye Bwana wa majeshi yote yote. Twende baba.
ni kwa sababu ya nyumba yangu inakaa hali ya kuharibika.
Ni kwa sababu kuna sababu. Bwana aliangalia sababu. Usifanye kitu bila kuangalia sababu. Unapotaka kuzungumza angalia sababu. Unapotaka kusema kitu angalia sababu. Unapotaka kufanya jambo tafakari sababu. Usiwe mwepesi wa kuzungumza tu. Bwana aliangalia sababu. Sababu yake ni nyumba yake imekaa hali ya kuharibika. Bwana anakaza anasema sababu ni nyumba yangu, sababu ni nyumba yangu. Mwende mlimani mkailete nguzo, mkailete Miti mnijengee madhabahu, mkailete miti mnijengee madhabahu, asema Bwana wa majeshi, sababu ni nyumba yangu inayokaa ukiwa. Ndio maana mna magonjwa, ndio maana kwenu kuna kuonewa, ndio maana kwenu kuna kudharauliwa, ndio maana kuna kukataliwa, ndio maana kuna matumbo ya utasa, ndio maana kuna kudharauliwa, ndio maana biashara zenu haziinuki, ndio maana kuna kuendelea, ndio maana kuna wapagani hawaabudu Mungu, hawana Mungu siku zote duniani. Hao ziwa la moto limewangojea kwa sababu hawana Mungu. Hao hujenga madhabahu zao za kipagani Ramasai Kandaramoria. Sikiliza nikwambie, yupo Mungu anahitaji ujenge madhabahu kwa ajili yake ili ainue mikono na uzazi wako mpaka ujao. Twende.
Wakati ambao ninyi mnakimbilia kila mtu nyumbani mwake,
Wakati ule kila mtu anarudi nyumbani mwake. Baada ya kutoka ibadani mnakimbilia nyumbani mwenu. Anasema baada ya kutoka kwenye nyumba zenu mnakimbilia nyumbani kwenu. Mmetoka kwenye biashara zenu mnaenda nyumbani kwenu. Mmetoka kazini kwenu mnaenda nyumbani kwenu. Ile hali ile ile, tuambie,
basi kwa ajili yenu mbingu zimezuiliwa zisitoe
kwa ajili yenu mbingu zimezuiliwa, hazitaachilia umande, hazitanyesha mvua kwa ajili yenu, nayo nchi isitoe matunda kwa kadri ya majira yake.
nayo nchi imezuiliwa isitoe matunda yake.
Ardhi imezuiliwa. Kwa hiyo wakati unaona mbingu mvua haiendi sawa sawa, unaona ardhi haizai sawa sawa, sio wakati wa kujiuliza. Angalia, je, madhabahu za Mungu ambazo zipo, je, zinajengwa? Je, zinaimarishwa? Ama na sisi ambao tunajiita Wakristo, Wakristo waenda mbinguni, walokole, je, tunasimama katika zamu kuangalia madhabahu ya Mungu ili iweze kusimama? Je, hao ndiye kwanza tunasengenya madhabahu, tunatukana madhabahu, ile madhabahu za wengine na ile madhabahu ya kwenu na ile ya jirani yako, ndio wakati wa kuisema vibaya. Angalia kama kajengo haka kanaanguka, kale kajengo sio ka wale watu, kale kajengo ndio ka Mungu wako, kale kajengo ndio ka Mungu wako, kwa sababu umeshindwa kutambua Mungu wako kwamba ni Mungu mwenye nguvu, anatenda matendo ya ajabu. Ndio maana umeshindwa hata kuona usamani wa uwezo wa Mungu wako, umezidi kudharau. Twende.
Nami nikaita wakati wa joto uje juu ya nchi
Bwana asema nitaita wakati wa joto uje katika nchi hii ambayo sitaruhusu mmea kupanda, sitaruhusu mmea kuzaa. Nitaleta joto na juu ya milima nitaleta joto, na juu ya mazao yote nafaka nitapeleka jua, na juu kama kuna divai mpya nitaleta joto, ikauke juu ya mafuta, kausha juu ya kila kitu chenye uhai kitaisha, na juu ya wanadamu kitaisha, na juu ya wanyama kitaisha, kazi zote za mikono kwisha.
na juu ya milima na juu ya nafaka na juu ya divai mpya na juu ya mafuta, juu ya kila kitu kitoacho nchi na juu ya wanadamu na juu ya wanyama na juu ya kazi zote za mikono.
Bwana asema, Bwana wa majeshi. Je, ndio wakati wa kustarehe au ndio wakati wa kujenga nyumba ya Bwana? Wakati huo ndio wa kujenga nyumba ya Bwana. Ehe, twende.
Ndipo Zerubabeli mwana wa Shealtieli
Ndipo Zerubabeli mwana wa Shealtieli akasema na Yoshua mwana wa Yehosadaki kuhani mkuu.
na Yoshua mwana wa Yehosadaki kuhani mkuu,
Huyo alikuwa ni kuhani mkuu katika kipindi cha mfalme Dario, mtawala huyo. Hawa walikuwa makuhani na yule ni nabii, wakaendelea kukaa katika majira ya utawala huo kuongoza nchi. Twende.
pamoja na hayo mabaki ya yote na hayo mabaki yote ya watu,
Pamoja kulikuwa na mabaki yamehamishwa, mengine yamepelekwa Babeli utumwani, mengine yamebaki pale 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 Yuda. Wengine wako utumwani, wengine wako pale pale. Anasema pamoja na hao mabaki waliotoka uhamishoni, hao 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 wa Yuda, hao hao wa Babeli, hao waliotoka uhamishoni, pamoja na hao nitafanya nini Bwana?
wakaitii sauti ya Bwana Mungu wao,
Wakaitii sauti ya nani?
ya Bwana Mungu
Wakaitii sauti ya Bwana Mungu. Kuna mtu anasikia? Wakaitii sauti ya Bwana Mungu wao ili kufanya nini?
wao na maneno ya Hagai nabii,
Wakatii na maneno ya nabii Hagai ambaye alikuwa ni nabii wao katika mfalme Dario. Yeye alisimama kama nabii kutoa maelekezo kwa ajili ya ujenzi wa nyumba, kwa ajili ya maelekezo katika ufalme. Yeye alipokea ujumbe wa kiungu kuleta kwa makuhani, kuleta kwa ajili ya nchi. Tuambie, wakatii ile sauti
kama Bwana Mungu wao alivyomtuma.
kama vile Mungu wao alivyomtuma nabii Hagai, walitii sauti yao. Mbona leo wa Tanzania, wa Afrika na watu wa dunia ya leo, mbona hatutii sauti hizo za wakuu wetu, manabii, baba zetu, wachungaji na maaskofu, mitume na wainjilisti? Mbona hatutii sauti zao? Mbona hatutii sauti zao? Wakati wa kujenga nyumba ni wakati wa leo. Sauti ya Bwana inapokuja ndio wakati wa kutenda. Sauti ya Bwana inapotembea na kutokea ndio wakati wa kutembea katika sauti hiyo, maana Bwana atafanya kwa ajili yake.
Nao watu wakaogopa mbele za Bwana, mbele za Bwana.
Na hao watu wakaogopa mbele za Bwana.
Ndipo Hagai mjumbe wa Bwana
Hivi walimuona Bwana ukitafakari?
Mchungaji tu anasema, walimuona Bwana au walisikia neno la mjumbe ambaye amelituma kutoka kwa Bwana? Au ulitaka mchungaji Leonard abadilike sura awe ghafla mzungu ndio uamini kwamba amekuja malaika? Ndio amekuja mchungaji nabii ametumwa na Mungu kutuambia kwa habari ya madhabahu? Nimekuja nikwambie kwa habari ya madhabahu, maana Bwana asema anataka kumjengea nyumba. Amechoka kukaa kwenye nyumba yenye ukiwa, nyumba yenye taka kumwangukia. Leo tunakaa kwenye nyumba zetu zilizonakshiwa na mapambo. Bwana hawezi kustahimili uvumilivu. Bwana hawezi kufurahia. Bwana hawezi kutubariki stahilivyo. Bwana hawezi kutufikisha viwango vyetu vya level tunavyotakiwa kama tusipopambanua mema na mabaya. Shetani wakati wote anahalifu amri ya Mungu. Alipoenda bustani ya Edeni akamwambia Hawa, ilikuwa ni kweli Mungu amesema mkila hilo tunda la ujuzi wa mema na mabaya mtakufa hakika. Ndipo akaja akasema shetani mhalifu wa amri ya Mungu. Ndivyo alivyo shetani, anatumia kinywa chake. Akaja akamwambia Hawa, je, Bwana Mungu amesema eti mkila haya matunda ya mti mtafanya? Sikiliza neno lake eti. Ukisikia mtu anaanza na eti, mchawi mkubwa kuliko mchawi aliyokufa nyuma zamani, mchawi mkubwa wa maisha. Eti, eti ni bonge la mchawi. Ukisikia mtu anasema eti, huyo ni mchawi, muombe apate kufunguliwa. Neno eti alikae kwenye kinywa cha mtu aliyokoka. Eti maana yake inayofuatilia pale ni usuda, kinachofuatilia pale ni mashitaka, kinachofuatilia pale ni zihaka, kinachofuatilia pale ni matukano. Katika eti, neno eti likaja likasema eti Mungu amesema msili. Si kweli alisema msili, amesema mkila mtafanana naye. Ndio maana tutakuleni. Wengi wakaingia kwenye mkumbo wa dhambi hiyo ya eti mpaka leo. Atwende.
Ndipo Hagai mjumbe wa Bwana,
Ndipo Hagai mjumbe wa Bwana, katika ujumbe wa Bwana akawaambia watu akisema, mimi nipo pamoja na, mimi nipo pamoja na, nami nipo pamoja na, mimi nipo pamoja na, asema Bwana, nami mchungaji Leonard nipo pamoja na, ili kuijenga nyumba ya Bwana, asema Bwana, bega kwa bega, mguu kwa mguu.
katika ujumbe wa Bwana akawaambia watu akisema, mimi nipo pamoja na, asema Bwana, nanyi, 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 Bwana. Bwana.
Visiki vitang'oka, mawe yatang'oka.
Bwana
Sikiliza, mawe yatang'oka, visiki vitang'oka.
Amen.
Kwa nini? Ni wakati wa patashika nguo kuchanika.
Amen. Bwana akaiamsha roho ya Zerubabeli.
Wivu wa Bwana unanitafuna ndani yangu. Siwezi kufurahia kazi ya Bwana ikitukanwa, kazi ya Bwana ikisengenywa, kazi ya Bwana ikienda vibaya. Ni heri akafa mtu kuliko Mungu anayesimamia kazi yake.
Amen.
Nikwambie ukweli. Nikwambie ukweli. Kazi ya Mungu ikitukanwa na kazi ya Mungu ikiziakiwa, moyo wangu hauwezi kustahimili. Nilikuwa mfu, marehemu, Yesu akaniokoa. Nilikuwa mchafu, mganga wa kienyeji, niliyokula vimbwa, vipanya, visivyoona, vindege, vinyoka, vipaka. Kwa akili za kawaida za kibinadamu nani angekula? Lakini kwa sababu shetani alinivika roho, siwezi nikakubali kuendelea kumtumikia na kuiangalia kazi ya Mungu ikiendelea kusengenywa na kusema vibaya. Ni heri ikajulikana yupo Mungu anayetawala dunia na mbingu.
Amen.
Twende, tutaijenga nyumba, tuijenge.
Bwana akaiamsha roho ya inajengwa, inajengwa.
Nyumba itajengwa, ijengwe. Nyumba ya Bwana itajengwa, ijengwe. Je, Bwana aendelee kukaa katika hali ya ukiwa, katika hali ya nyumba mbovu mbovu, miaka yote usengenye kwa nyumba ya hivi?
Hapana, hapana, hapana.
Bwana hawezi kufurahia.
Amen.
Chukua hatua moyoni mwako. Kuna wakati unachukua hatua ya matendo magumu kuyafanya, kitu cha hatari, tena unaenda kukifanya pasipo kipimo, unakifanya hicho kitu cha hatari. Lakini kuna vitu ambavyo vinahitaji imani yako ya kiungu na Mungu kuisapoti hatua yako, lakini watu wengi wamekaa kimya. Mtu yuko tayari kwenda kutafuta kuangamiza maisha yake na uhai wake kwa mambo ya kawaida ya upuzi, lakini ashindwe kujiangamiza kwa kazi ya Mungu. Huyo ni mpuzi na ni mchawi kama mpagani. Twende.
Bwana akaiamsha roho ya Zerubabeli
Bwana akaiamsha roho ya Zerubabeli na roho ya nabii kuhani yule anayeitwa kuhani Yoshua, akaiamsha roho ndani yake, akaiamsha roho ndani ya makuhani na ndani ya Zerubabeli na ndani ya mtu mwingine alikuwa pale nabii, ikaamshwa roho humo ndani.
mwana wa.
Kwa nini? Kwa ajili ya wivu wa kuijenga kazi ya nyumba ya Bwana. Wivu wa Bwana uambukie ndani mwako mpendwa. Wivu wa Bwana ukae ndani yako.
Amen.
Wivu wa Bwana uwe ndani yako. Usiwe mshamba mshamba katika ufalme wa Mungu. Wivu wa Bwana uwe ndani ya moyo wako.
Amen.
Usimame katika zamu yako kutenda kwa zamu yako, usimame kwa wajibu wako, usimame kwa akili timamu. Pale unaposimama katika zamu yako, umeitwa kwa zamu yako wakati huo na umepewa mamlaka kwa zamu yako. Simama kama mtu mwenye akili, acha kukaa kama goigoi mbuzi anayetembea mtaani. Tembea kama mtu mwenye akili, hata kutembea kama ng'ombe wa Nairobi mtaani, wanaotembea mitaani kwenye magorofa, wanapita huko mtaani, lakini wanajiongoza, wanaenda vizuri, wanajua bwana wao alipo. Tembea kama mtu mwenye akili ili uishi upate maisha mengi na miaka mingi duniani.
Amen. Amen.
Tembea kama mtu mwenye akili. Pamoja unaijenga nyumba ya Mungu, tembea kama mtu mwenye akili uweze kujenga madhabahu.
Amen.
Baada ya ujumbe huu utasikia kuna mtu anasema eti kwa nini sisi tuijenge asije mdhamini? Mdhamini babu yako, mjomba wako huyo mdhamini. Nani mjomba wako huyo mdhamini?
Na roho zao
Bwana amewadhamini nyinyi, amewadhamini mimi, anasema katika ile moja Efeso na katika mstari yake 14 na 15, 13, 14, 15 kwenda chini, anasema naye ametupa roho wake kuwa zamana ya wokovu wetu. Ametupa roho wake kuwa zamana ya wokovu wetu, Kristo. Hiyo zamana uliipata wapi? Si ulipata zamana ya wokovu? Roho wake Mtakatifu amemwacha zamana kwenye maisha yako. Wewe una Roho Mtakatifu au una roho gani? Lazima ulisikie neno la Mungu. Roho chafu iambie niache, tabia mbaya niache, usengenyaji ndani niache. Wakati ule imetabiriwa habari za kujenga, wakati ule inahitaji sasa kwenda mlimani kuleta vifaa vya ujenzi. Sio wakati ule sasa ndio unakuta watu hey, hey. Sikiliza nikwambie, sio wakati huo. Huo wakati umekwisha pita na wakati. Wakati huu ni wakati wa kwenda street, wa kuiambia mindset yako, mindset yangu kaa vizuri, niweze kuyafanya mambo ya Mungu. Iambie mindset yangu kaa vizuri, ni mambo ya kimungu. Kama ulikuwa umesimama kushoto kushoto, iambie ni wakati nataka nijenge nyumba ya Bwana. Iambie fahamu yangu, nataka nijenge nyumba ya Bwana. Wakati tulijenga madhabahu za mababu zamani na mababu walituingiza huko, leo ninakataa, sijengi hiyo madhabahu, bali naenda kuinua madhabahu ya Mungu kama alivyoinua Gideoni akaiangusha madhabahu ya baba yake, kama alivyoinua Daudi akaijenga Sulemani madhabahu, lakini Daudi alikusanya vifaa kwa ajili ya hema. Tuambie chapu chapu, twende tukahitimishe.
wakaenda wakafanya kazi katika nyumba ya Bwana,
Wakaenda wakafanya kazi katika nyumba ya nani?
ya Bwana wa majeshi,
Kwa nini walienda? Walienda wakafanya kazi katika nyumba ya Bwana wa nani?
wa majeshi,
Bwana wa majeshi. Kuna mtu mmoja ameweza kunisikilizia hicho kitu. Wakaondoka walipolitii neno la yule mfalme, la yule nabii, walipolitii neno la nabii yule, walipotii neno lile, wakaondoka wakiwa na moyo wa kwenda kuifanya kazi kwenye nyumba ya Bwana. Tayari walikuwa na mahali na tayari kuna nyumba, inabidi waanze kuinakshi, waanze kuijenga, waanze kuimarisha, waanze kuipamba. Leo hii eti sisi tumekaa kwenye nyumba zetu tunafukuzia na panya na buibui. Leo nyumba ya Bwana mchwa wanakula karibia inaanguka, eti tumekaa tunasema sisi watumishi bado tumeokoka Bwana, sisi tumeokoka, tupo tu. Tupo tu. Tupo. We, aibu. Aibu. Mchungaji ndiye amepewa macho tu. Wengine hatuoni. Sisi wa Jumapili tukija tunakunguta Biblia. Tunakunguta Biblia tu. Tukija tunakaa kwenye mabenchi, tunapasha mabenchi moto, tunapasha viti moto, alafu turudi nyumbani. Sisi sio wa hivyo, sema mimi sio wa hivyo tena. Nimetambua leo lazima nijenge madhabahu ya Mungu ili Mungu wangu afurahiwe katika uzuri, ili Mungu wangu afurahie uzuri na atukuzwe katika hekalu takalolijenga kwa mikono yangu. Wale watu wakaenda wakaanza kuijenga nyumba. Twende chapu chapu katika kipande hicho, nataka tuame.
Mungu wao, katika siku za 24 za ya mwezi, katika mwezi wa sita,
Nyumba ya Mungu wao. Ilikuwa ni mwezi wa 6 tu hizo siku, pakapigwa mbiu, wakaenda wakaanza kuifanya kazi ya nyumba ya Mungu.
katika mwaka wa pili wa Dario mfalme.
Ulikuwa ni mwaka wa pili wa Dario mfalme anatawala. Mwaka wa pili tu mfalme anatawala. Sura hiyo imeishia hapo. Hebu tuambie chap chap hiyo sura inayofuata, kipengele hicho chap chap.
Katika mwezi wa saba,
Mwezi wa 7
siku ya 21 ya mwezi,
ilikuwa tena siku ya 21 vile vile.
neno la Bwana lilimjia kwa kinywa cha Hagai nabii.
Je, kwetu neno la Bwana haliji? Hata kwa macho hatuoni, hata kwa ile hali ndani yetu hatuoni kwamba sisi hapa hapana. Tunaipaswa tumjengee nyumba madhabahu, tumjengee Mungu madhabahu ambayo atafurahia sisi tu. Hata kama nabii hajaja, basi ujumbe umekuja leo. Basi kwa hali zetu za kawaida hatufurahi kuiona madhabahu ya Mungu ikifaa.
Amen.
Tuseme kama ya wale kina fulani, kama ya wale kina fulani, wale inasema kama ya kina fulani, na wenyewe ilikuwa kama ya kwetu. Je, ulishatafakari? Ilikuwa kama ya kwetu. Ndio maana leo naitwa ile madhabahu ilikuwa kama ya kwetu. Walikuwaga hivi ile na hali ile, lakini wamejenga madhabahu nzuri. Twende.
Kusema, sema sasa na Zerubabeli mwana wa
Sema na Zerubabeli mwana wa nani?
Shealtieli, liwali wa Yuda,
Wa Shealtieli kuhani mkuu, na huyo ni liwali tena wa Yuda,
na Yoshua mwana wa Yehosadaki kuhani mkuu.
wa Yehosadaki. Twende, ruka hiyo mstari, nenda mstari wa 4 kule, kimbia.
Lakini sasa uwe hodari, ee Zerubabeli, asema Bwana, nawe uwe hodari, ee Yoshua mwana wa
Lakini sasa uwe hodari, ee Zerubabeli, asema Bwana wa majeshi, nawe uwe hodari, ee Yoshua mwana wa Yehosadaki kuhani mkuu, nanyi wote iweni hodari.
kuhani mkuu, nanyi iweni hodari, enyi watu wote wa nchi hii,
Hapa ni kama nikisema sasa hivi, ewe mchungaji kuwa hodari, anasema sasa na wewe mzee wa kanisa kuwa hodari, na wewe shemasi kuwa hodari, na nyie wote mlio katika nyumba hii mwe hodari katika kazi ya Mungu, mwe hodari katika ukuhani, mwe hodari kuifanya kazi ya nyumba ya Mungu tu. Ehe.
asema Bwana, mkaifanye kazi, kwa kuwa mimi ni pamoja nanyi
Asema Bwana, muifanye kazi kwa kuwa mimi nafanyaje?
na pamoja nami.
Kwa kuwa Bwana anasema nitakuwa pamoja nami, nyie fanyeni kazi. Wakati huo tunasema kalete miti, wakati huo nenda na Bwana atakuwa pamoja na wewe. Usiseme mimi nitatoa wapi mti huo, mimi nitaleta wapi, mimi nitaufanya vipi, nitafanya vipi. Fedha na dhahabu ni mali ya Bwana, vilivyoijaza nchi, mali na fedha na dhahabu ni mali ya nani?
Ya Bwana.
Achana na wapagani, wapagani waenda wazimu, wanasema usitumie dhahabu, ni akili ya shetani. Shetani alishawahi kuumba?
Hapana,
Fedha na dhahabu ni mali ya nani?
ya Bwana.
Ya Bwana. Uko sawa sawa na mimi? Twende.
Asema Bwana wa majeshi,
Asema Bwana wa majeshi. Sio wakati wa kujiuliza tutapata wapi fedha, sio wakati tutapata wapi miti, sio wakati tutapata wapi tofali. Wewe nenda kwa moyo. Wakati wa tangazo la mbiu ya mfalme inasema tunahitaji kujenga, tunahitaji kiwanja, tunahitaji matofali. Sema nahitaji matofali, nami ninaenda kwa imani nitapata matofali, pesa itakuja.
kama neno lile nililoagana nanyi mlipotoka katika nchi ya Misri,
Hilo neno Bwana aliagana na baba zetu, mababu zetu wa imani alipokuwa anaondoa miguu yake kutoka Misri. Hilo neno linategemea watu wenye imani. Halitegemei watu wababaishaji wa imani, linategemea mtu mwenye imani. Imani ilianza lini? Inawezekana hujui imani ilianza lini. Imani yako ilianza pale ulipomsikia Yesu katika Warumi ngapi? 10:17. Nanyi imani huja kwa kusikia, chanzo chake kusikia injili ya Kristo. Imani huja kwa kusikia, napo kusikia, kusikia neno la Kristo. Imani ilianza kufanya kazi ndani yako, na pale ukirudi nyuma haufai kama mkulima anayetia jembe kulima kisha kageuka nyuma. Ufai katika kazi za ufalme. Kazi yako ni kutia jembe mbele mbele daima. Tuko sawa sawa?
na roho yangu inakaa kati yenu.
Nikushuhudie kidogo usikie ule ufalme wa giza ulivyo. Unapotia kuazimia kwenda kuanza kuloga mtu fulani kipindi hicho, unasema leo lazima nikaloge fulani. Eti unapofika kule unaanza kuleta uzembe uzembe, eti unarudi nyuma na umeenda kuchokoza. Yule ambaye ulikwenda kumchokoza ana mapepo na ni mchawi vile vile. Baada ya kumuondoa yeye, anakuondoa wewe kwa sababu ya uzembe wa imani. Napaswa uende na imani kamilifu. Ndio napaswa ukienda mbele za Mungu, unamwendea Mungu kwa imani. Maana yeye anasema ninawapenda walio na imani, maana wanaositasita hao hawafai kuifuata njia hii ya mbele naisema leo. Twende chap chap.
Msiogope, kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi,
Sikiliza neno la Bwana asemaje?
mara moja tena,
Mara moja tena, sio mara mbili, mara moja tena.
ni kitambo kidogo tu,
Ni kitambo kidogo tu,
nami nitazitikisa hizo mbingu
nitazitikisa hizo mbingu na hii nchi nitaitikisa, na hizo bahari nitatikisa, na nchi kavu,
na hii nchi na bahari na nchi kavu, nami nitatikisa mataifa yote na vitu vinavyotamanika, na mataifa yote vitakuja, nami nitaijaza nyumba hii utukufu, asema Bwana wa majeshi.
nami nitatikisa mataifa pande zote, na vitu vinavyotamanika, na mataifa yote vitakuja, nami nitaijaza nyumba hii utukufu. Pointi ya mstari wa 9 izingatie. Nami nitaijaza nyumba hii utukufu, asema Bwana.
Asema Bwana Mungu wa majeshi.
Tuendelee.
Fedha ni mali yangu,
Fadhi ni mali ya nani? Wewe unaopata shida sasa hivi, nitapata wapi hela? Kazi yako ni imani. Tumekosa imani, tumetindikiwa. Nataka niombe leo Mungu akupe imani, akuongezee imani kubwa.
Ulipoamini ulipewa imani ya kutoka kwenye upagani wa kutokuamini. Ndio maana leo unaitwa mtu uliokoka. Kama bado unaitwa sio uliokoka, tambua bado imani ya wokovu, kipawa cha Mungu kama inavyosema ile wa Efeso 2:8, bado haijaingia kwako. Mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, bali ni kipawa cha Mungu. Mtu asije akajisifia yoyote awa yoyote, bali ni kipawa kutoka kwa Mungu, imani iokoayo. Ile imani itakayokupa fedha inatoka kwa Mungu. Kazi yako ni kuamini. Nishikie kuamini mpendwa. Kuna mahali pamoja niliwaambia nishikie kuamini, muone utukufu wa Mungu. Nilikuwa ninaomba jana, nilikuwa ninaomba juzi. Nilichotokea katika madhabahu, nikaona bomba yenye maji mengi natiririsha maji. Baada ya muda mfupi nikaona matunda yametawanywa kwenye miti yamestawi. Nikajua utukufu wa Mungu katika nyumba hii utakuwa ni mkuu sana.
Amen.
Twende.
Fedha ni mali yangu
Fedha ni mali yangu, ajitangaza Bwana, na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi.
na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi.
Wale wanaosema ameenda mbinguni na kuzimu, wakirudi wanasema fedha na dhahabu ni mali ya shetani. Wacheni upagani huu. Ufunuo wa Mungu umekwisha timia. Anasema katika Efeso 1:17-18, muombe Mungu awape roho ya hekima ya kuweza kufasiri neno la Mungu, hawape roho ya hekima ya kujua ufunuo huu wa Mungu na mapenzi yake. Ufunuo wa Mungu umekwisha koma, ni neno lake Biblia. Kisikia mtu anasema mbinguni na kuzimu, jitafakari vizuri, utafakari unabii huo na ushuhuda huo, unajenga au unasaidia nini? Sikiliza. Twende, akasemaje? Fedha na dhahabu ni mali ya nani?
Ni mali yake, ni mali ya Bwana wa majeshi, ni mali ya Bwana wa majeshi, Bwana wa majeshi, ya Bwana.
Ni mali ya nani? Ni mali ya nani? Kuna mtu amesikia ni mali ya nani? Mali ya Bwana. Fedha na dhahabu ni mali. Hivi ulivyo hapa unataka kujenga madhabahu. Linapokuja tangazo la mfalme kusema kwamba mbingu hii ni ya kujenga madhabahu, haijalishi wewe hauna kitu, lakini ndani yako una kitu, kwamba ile imani chanzo chake ni mbegu iliyotoka kipawa cha Mungu kwenye mkono wa Mungu. Hiyo ni dhahabu, hiyo ni fedha, hiyo ni mali kubwa ya kuweza kuzalisha maradufu na maradufu.
Amen.
Tuambie chapchap hapo chini.
Utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza,
Utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mwingi kuliko utukufu wake wa kwanza katika nyumba hii.
asema Bwana wa majeshi.
Naomba umalizie katika kitabu kimoja cha Ezra sura ile ya 10 mstari wa 4, na ukipendezwa sana nataka unifungulie kitabu kimoja cha Samueli wa kwanza chapchapu, mtu mwingine mwenye Biblia, Samueli wa kwanza, nataka tuende sawa sawa. Samueli wa kwanza sura ya 26, sura ya 24, fungua mstari wa kwanza pale, tutaangalia maneno machache, hata tutaangalia pointi ya kwanza na mstari wa mwisho mwisho pale. Nataka ufungue Biblia yako katika Ezra 10 mstari wa 4. Twende pale chapchapu, mtu mwenye Biblia. Mwingine anaweza kunifungulia Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 29 mstari wa 12. Chapchapu, mtu mwingine fungua pale. Fungua hapo chapchapu. Fungua hapo chapchapu, tunaenda kuhitimisha. Fungua hapo. Nataka tukaombe watu kuongezewa imani, tukuijenga madhabahu ya Mungu, tupate nguvu ya kujenga madhabahu. Haijalishi tuna mapito gani, haijalishi tunaishi katika mazingira gani, haijalishi nchi yetu iko katika hali gani sasa, labda iko katika utengenezaji wa hali, nasi tuko zaidi ya kuweza kutengeneza kimbingu na taifa letu na rais wetu na wale wote wanaotenda kazi katika taifa. Tushikane kwa maombi, tumwambie Mungu karibia na zile siku 21 zinazokuja ni siku za kuzalisha imani ya kwenda kuijenga madhabahu zaidi na zaidi. Twende soma Ezra 10 kama umefika. Unashindaje kwenda kwenye Ezra kitabu cha hapo nyuma kabisa? Nenda hapo nyuma kidogo katika na Ayubu pale nyuma ya kitabu chako cha Nehemia. Nenda hapo nyuma hapo katikati kidogo, Ezra katikati hapo, fungua hapo katikati chap chap. Hapo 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 katikati hapo chap chap. Nyuma ya Nehemia hapo nyuma kidogo. Kuna sura ya 10 hapo mstari wa 4 soma. Ulioshika kitabu cha Nyakati sura ya 29, Nyakati wa kwanza mstari wa 12 shika, utanisomea mpaka wa 15. Na wewe unayeshika hiyo Nehemia nimesema nishikie Nehemia 4 mstari wa 6 kwenye Biblia mwingine utasoma pale. Chap chap naenda kumaliza. Na wewe ndio ulionishikia kitabu cha Samueli wa pili. Samueli wa pili nishikie katika Biblia yako Samueli wa pili. Samueli wa pili sura ya 24 mstari wa kwanza. Haijalishi tutasoma mistari michache, tutaruka tutaenda kusoma wa mwisho. Twende pale chap chap, lakini utazingatia utasoma yote.
Amen.
Haya twende.
Nitasoma kwa msaada wa Mungu Ezra 10:4.
Soma kwa msaada huo wa Mungu. Ndio.
Inuka, maana shughuli hii ya kuhusu wewe.
Inuka maana shughuli hii inakuhusu nani? Inuka maana shughuli hii inakuhusu wewe.
Wewe.
Inakuhusu, soma vizuri.
Inuka, maana shughuli hii ya kuhusu wewe, na sisi tu pamoja nawe.
Aendelea. Inuka mpendwa, maana shughuli hii ya kujenga madhabahu inakuhusu mimi na wewe. Sisi tutashirikiana pamoja na wewe, lakini anza kuinuka.
Embu iambie roho yako inuka ndani yangu, maana shughuli hii inanihusu mimi kuijenga madhabahu ya Mungu, wala sio mtu mwingine, ni mimi inanihusu. Ehe, twende pale mbele.
Uwe na moyo mkuu ukaitende.
Uwe na moyo mkuu, uende ukaitende kazi ya madhabahu, kuijenga madhabahu. Uwe na moyo mkuu. Amen. Ehe, tuambie Nehemia 6, Nehemia 4:6. Soma Nehemia 4:6 uliofunua hapo. Nehemia 4:6 chap chap. Samueli wa pili 24 1 hadi 25, tutasoma mistari michache pale tutaondoka. Twende soma hiyo Nehemia.
Tasoma kwa msaada wa Bwana.
Ehe.
Basi tukaujenge ukuta.
Ano, soma vizuri. Soma vizuri.
Basi tukaujenga
Basi tukaujenga ukuta.
ukuta, nao ukuta wote ukaungamanishwa kiasi cha nusu ya kimo chake.
Ehe. Kipindi hiki kilikuwa ni kibaya cha taifa la Israeli. Ukuta umebomolewa wa mji. Na hapa Biblia inakuja inatuambia kwa kinywa cha nabii Nehemia, nasema watu wakaanza kuujenga ukuta. Katika Nehemia sura ya 4 mstari wa sita, anasema nao watu wakaanza kujenga ukuta, wakaushikamanisha ule ukuta mpaka ukafika kwenye levo yake. Acha nimalizie hapo mpendwa, na nukuu, tulia. Wakaenda wakaujenga. Biblia inasema kwa sababu walikuwa na moyo wa kufanya kazi, moyo uliosababisha hapa watu wajenge ule ukuta mpaka kuungamanishwa kufikia kimo chake, ulikuwa ni moyo wa kufanya kazi. Muombe Mungu akujaze moyo wa kufanya kazi, kazi ya kujenga hekalu la Mungu, kazi ya kujenga madhabahu ya Mungu. Watu walijenga ule ukuta ukarudia kwenye enzi yake, ikapendeza kama ilivyokuwa mwanzo, kwa sababu Biblia inasema walikuwa na moyo wa kufanya kazi. Soma katika Samueli wa pili 24 chap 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 chap. Au wewe mwenye nyakati, kama umepata nyakati soma nyakati. Soma Nyakati wa pili 29 mstari wa 12 hadi wa 15. Hiyo hiyo iache. Utasoma nyumbani kwako hiyo. Maana nilikuwa na nukuu hiyo hiyo. Twende chap chap. Nyakati wa pili. Nyakati wa pili 29 mstari wa 12 hadi wa 15 soma. Soma Biblia yako pamoja nami chap chap. Nyakati wangapi nimekwambia? Wa kwanza, sorry, wa kwanza. Hapo hapo funua pale mwisho kitabu cha mwisho 29 wa kwanza, chap chap, Nyakati wa kwanza 29:12. Funua chap chap.
Nyakati wa kwanza 19:22.
Sikiliza maneno haya ya Daudi.
19:22. Neno la Bwana linasema.
Ndiyo, na wewe mwingine nishikie ile ile Samuel naomba kabisa, bado pointi yangu inataka kufika hapo. Wewe nishikie hiyo Samuel yako 24, pointi yangu inakuja hapo kwenye Samuel, nataka tumalizie hapo. Twende. Nisomee kwanza Samuel chap chap.
Nyakati wa kwanza 19.
Nisomee kwanza Samuel wa pili 24 mstari wa kwanza hadi 25. Wewe shika nyakati ile ile, baki pale pale nilipokuambia. Soma hiyo kwanza. Hiyo Samuel wa pili 24. Jifunzeni kuifunua hiyo Biblia yenu kwa ustadi. Angalia vitabu vyako Wafalme na Samuel vinakaribiana pale, chap chap unapekua tu chap.
Wa pili 24.
Angalia pale katikati utapata. Alafu Samuel wa pili 24 mstari wa kwanza.
24 mstari.
Soma pale twende.
Basi nitasoma kwa msaada wa Mungu.
Ehe.
Tena hasira ya Bwana ikawaka juu ya Israeli,
Tena hasira ya Bwana ikawaka wapi? Kuna watu wamesikia nikisema hivi unasema juu ya Israeli. Hao kina Israeli unawajua leo. Na wewe kwa imani ndio umo umo. Haya twende.
akamtia Daudi nia juu yao.
Bwana akawasha, akafanyaje?
Tena hasira ya Bwana ikawaka juu ya Israeli,
Hasira iliwaka juu ya Israeli. Kisha akamtia nini Daudi? Twende.
Daudi nia juu
Akamtia Daudi nia juu ya.
yao, akisema, nenda ukawahesabu Israeli na Yuda.
Ehe. Akisema, nenda ukawahesabu Israeli na Yuda. 1 2 3 4 5 6, kama ni mamilioni twende. Ehe.
Basi mfalme akamwambia Yoabu
Yoabu mfalme akamwambia Yoabu, Daudi akamwambia nani? Huyo ni Daudi mfalme akamwambia Yoabu jemedari wa jeshi la askari wake waliokuwa pamoja naye.
jemedari wa jeshi la askari waliokuwa pamoja naye, zunguka sasa katikati ya kabila zote za Israeli.
Nataka ukimbie uruke mstari huo, nenda paka kwenye mstari wa 24. Soma wa 24. Soma huo wa 24.
Mstari wa 24 neno la Bwana linasema, lakini mfalme akamwambia Arauna,
Ehe. Lakini mfalme akamwambia Arauna. Daudi akaenda paka kwa mtu mmoja anaitwa Arauna. Akamwambia Arauna. Ehe.
la sivyo, lakini kweli nitavinunua kwako kwa thamani yake.
Alipoenda mfalme Daudi akafika kwa Arauna, alikuwa na viwanja vikubwa vya kupepetea ngano, akamwambia soma vizuri, kuna kitu hapo sijasikia.
Lakini
Lakini mfalme akamwambia Arauna, la sivyo, lakini kweli nitavinunua kwako kwa thamani yake, wala sitamtolea Bwana Mungu wangu sadaka za kuteketezwa nisizozigharimia. Hivyo Daudi akamnunulia hicho kiwanja cha kupuria na wale ng'ombe kwa shekeli 50 na fedha. Naye Daudi akamjengea Bwana madhabahu huko, akatoa sadaka na za kuteketezwa, sadaka za amani. Bwana aliirizia nchi na tauni akaizuilia katika Israeli.
Aliiridhia.
Hapa tunaona Daudi anamwambia Bwana, pointi yangu iko hapa. Daudi akamsema mfalme alipofika kwenye kile kiwanja cha Arauna, Arauna aliogopa. Ukisoma hapo nyuma, akaja akampigia magoti akamwambia, e mfalme, hiki kiwanja na kiwe chako. Daudi akasema no, sitakichukua kwako kwa mikono ya tupu, bali nitakilipia gharama inayostahili. Siwezi kwenda kumtolea Bwana sadaka kwenye nyumba ambayo sijagharimikia kwa fedha yangu, bali ninaenda nitakulipa thamani ya kiwanja chako, we niambie pesa unayohitaji. Daudi akalipa pesa kamilifu na akaitoa, na ndipo akaijenga madhabahu. Bwana anasema alipoijenga madhabahu, Daudi akatoa sadaka, tauni iliyokuwa imekuja kwa ajili ya Israeli. Ukisoma ule mstari wa kwanza anasema hasira za Bwana zilikuwa juu ya Israeli kwa sababu walikuwa wamemwasi Mungu. Mstari wa 24 unasema na wa 25, baada ya kutoa ile dhabihu tu ndiposa Bwana akaangalia, akaiangalia nchi, akaihurumia nchi, akahurumia Waisraeli, akaiondoa tauni kwenye malango yao. Kwa sababu gani? Daudi ameijenga madhabahu tena kwa thamani. Pamoja Daudi akuijenga. Twende 12 hiyo Nyakati wa Pili. Soma Nyakati wa Pili hiyo nimesema wa kwanza. Nyakati wa kwanza 29, soma 12 na hadi mstari wa 15. Soma chap chap tukamalizie hapo. Muda wangu unatosha kuomba pamoja na wewe. Twende chap chap. Nisome hiyo nimekwambia nyakati hiyo. Soma hiyo nyakati yako chap chap. Nyakati wa kwanza 29:12 hadi mstari wa 15. Hapa baada ya kujenga, Daudi anasema hapa, anatueleza kwa habari alivyokusanya vitu, alivyokusanya mali, alivyokusanya vitu kwa moyo wa upendo, akajitoa kwa moyo wa upendo pamoja ya kujenga hii madhabahu. Tunakumbuka aliyojenga hekalu la Yerusalemu ni mtoto wake Sulemani. Huyu Sulemani ndio alijenga hekalu. Daudi, Bwana akamwambia wewe utalijenga kwa sababu umekuwa mtu wa vita, umemwaga damu sana. Wewe usilijenge hekalu. Wewe kusanya mali tu, kusanya vitu, kusanya fedha, kusanya dhahabu, basi mtoto wako atakuja kujenga. Tuambie hapo Daudi anasemaje?
Nyakati 29:12.
Ehe.
Utajiri na heshima kutoka kwako,
Daudi akaanza kumtukuza Mungu. Utajiri na heshima vyatoka wapi?
kwako wewe
Wewe mpendwa, unapopata mali au fedha, usije ukasema nilipata mimi mwenyewe kwa akili zangu, sio za kwako. Wapo watu wameviacha hivyo vingi. Wapo watu walikuwa matajiri wakubwa duniani wameviacha. Unapovipata sema ni mali ya Bwana, vitoe kwa Bwana ili uweke hazina yako mahali ilipo moyo wako. Hazina yako ilipo na moyo wako ndio utafanyaje?
itakuwepo,
Wewe kwa akili zako haujui kuna matajiri duniani wamepita? Haujui kuna marais wamepita walikuwa na uwezo mkubwa kuliko wewe? Haujui kuna watu walisoma wana elimu mpaka ya kusema anaweza kumtengeneza mtu lakini asifikie kumwekea pumzi ya uhai? Haujui? Haujui hivyo? Si unajua eh? Sasa wewe unapopata kimia mbili chako kimia tano, sio wakati wa kulinga sema nimekipata kwa akili zangu. Wewe utakuwa kama mpumbavu mmoja kwenye kitabu cha Luka. Anasema mimi nimevipata hivi na kesho nitajiwekea, nitajilimbikizia mimi na mali nyingi, mimi na thamani. Wewe mpumbavu wewe, ni nani aliyekuambia leo wako wameandaliwa kuja kuitoa roho yako siku ya leo? Laiti ungelijua hazina zako ungeziweka mbele za Mungu. Ungeijenga madhabahu hata vijukuu vyako vije viabudu. Ungeijenga madhabahu hata wakija kuabudu vijukuu usivyovijua, hata ungekuja kuabudu wengine we kama upo, wangekuja wangeabudu pale vizazi hadi vizazi mpaka Yesu arudi. Ehe.
nawe watawala juu ya vyote,
Akasema wewe Mungu, fedha na dhahabu na utajiri na heshima ni vya kwako, na wewe unatawala juu ya vitu vyote duniani.
na mkononi mwako mna uweza na nguvu.
Mkononi mwako, mkono wa kuume, muna kitu kinaitwa uweza na nguvu kwenye mikono yako.
Tena mkononi mwako mna kutukuza.
Tena anarudia kusema Daudi mfalme Ambaye alipokea ufalme kutoka kudharauliwa chini, kalikuwa kanachunga kondoo, wakaenda wakakapaka mafuta, anasema mikononi mwako wewe Mungu, tena mikononi mwako kuna uweza na kuna nguvu,
Mna kuwatukuza na kuwawezesha wote.
tena mnakuwatukuza na kuwainua watu wote mikononi mwa Bwana.
Basi sasa Mungu wetu,
Basi sasa Mungu wetu, tunakushukuru na kulitukuza jina lako takatifu.
twakushukuru na kulisifu jina lako takatifu. Lakini
Midomoni mwa wapendwa wengi hakuna kulitukuza jina la Yesu, hakuna kulitukuza jina la Bwana. Wapendwa wengi wamejaa usengenyaji, ufitini, wapo kwenye hali ya hatari kupita kawaida, wanavyojisengenya mpaka wenyewe na Mungu wao mwenyewe. Mtu yu tayari kujisengenya mwenyewe, hawezi kusema mikononi mwako mna utukufu e Mungu. Na sisi Baba tumekutukuza wewe e Baba, lakini sifa za mioyo yao hazipo mbele za Mungu. Mara nyingi ni watu wa chini.
mimi ni nani?
Nataka uwe na wivu wa Bwana leo, uwe na wivu wa Bwana leo. Twende.
Lakini mimi ni nani
Lakini Daudi anasema mimi ni nani na watu wangu ni nani?
na watu wangu ni nani
Mfalme huyo, mfalme aliyemiliki taifa la Israeli dunia ya kwanza, anasema mimi ni nani na watu wangu ni nani, hata tufanyeje?
Hata tuweze kutoa kwa hiari hivi?
Hata tumetoa kwa hiari hivi,
Kwani vitu vyote vyatoka kwako,
kwani vitu vyote vinatoka kwako. Eti unasema mimi na fedha, mimi na nyumba nzuri, mimi na gari na baskeli. Kweli sio ni ya kwako, umenunua dukani, lakini vyote vinatoka kwa Mungu. Ukiwa navyo mtumikie Mungu navyo kwa adabu. Ukiwa navyo mtumikie Mungu kwa adabu. Kama una nguvu za kumtumikia Mungu mtumikie kwa adabu. Kama una uwezo wa kufanya kazi fanya kwa adabu, mtumikie nazo Mungu. Kama una vitu vinavyoshikika kama mali, mtumikie navyo Mungu kwa adabu, maana vyote si vyako. Tuambie Baba.
na katika vitu vyako mwenyewe tumekutolea.
Na katika vitu vyako mwenyewe, na katika vitu vyako mwenyewe, sio nini, na vitu katika vitu vyako mwenyewe tumefanyaje?
Tumekutolea.
Tumekutolea.
Kwani sisi tu wageni mbele zako.
Kwani sisi mbele zako Mungu, sisi ni wageni. Eti wewe ni mwenyeji? Wewe ni mwenyeji hapa? Niambie leo wewe kama ni mwenyeji hapa, utafanya makao hapa? Babu zako wamepita, wewe utafanya makao hapa. Sikiliza Daudi anachokisema, mfalme aliyemjua Mungu ni nani kwake, aliyemtii Mungu na kumwishia Mungu, kwamba sisi ni wageni kama baba zetu walivyokuwa wageni hapa walivyopita,
Na wasafiri kama walivyokuwa baba zetu wote.
na wasafiri kama nani?
Kama walivyokuwa baba zetu wote.
Na wasafiri kama alivyokuwa baba zetu wote. Baba yangu mzee Dionizi yupo? Yupo? We hapo mzee wako yupo? Yupo eh?
Hapana.
Rafiki yangu yupo? Unamuona wapi? Yupo hapa? Mzee Dionizi hayupo hapa, mzee Maliti hayupo hapa, mzee Ndemasi hayupo hapa. Wote wamelala katika ardhi ya Rombo pale Kilimanjaro, wakalala wakapita. Wapo wengi wamepita. Kaka yangu niliyemfuata alipita. Lakini vitu vyote, fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Kazi ya Bwana haiwezi kupita, neno la Bwana haliwezi kupita. Sisi tutapita, kazi ya Bwana haiwezi kupita. Simama kwa akili zako, mimi na wewe tuwe tayari kumjengea Mungu madhabahu, kwa sababu kazi hii inatuhusu mimi na wewe kuijenga madhabahu. Waje wajukuu zetu waabudu, waje vijana wetu waabudu, waje vindemelekeko viabudu. Sikiliza nikuambie, mzee Dionizi hayupo, Maliti hayupo, ndugu yako hayupo, babu yako hayupo, rafiki yako hayupo, jirani yako hayupo. Kwa sababu gani? Sisi ni wasafiri kama wanavyosafiri watu wengine. Usijivunie uzuri wako, usijivunie mali yako. Mali yako fanya nayo kazi kuitumikia Bwana. Sikiliza nikuambie neno la unabii huu na mwisho wa ujumbe huu, tumikie Bwana kwa akili zako, tumikie Bwana kwa nguvu zako, tumikie kwa moyo wako. Usidharau mtu, usidharau mdogo wala mkubwa, kwa sababu hamkuitwa nao kwa wito mmoja, bali waliitwa kwa wito tofauti. Sikiliza nikwambie, yupo Mungu ninayemwabudu, ni Mungu mwenye nguvu, aliita nimtumikie, na ana uwezo wa kuinua watu na kujenga nyumba yake na kufanya kazi na kuendelea. Sikiliza nikwambie, ewe ambaye uliye kinyume na haki yote ya Mungu, uliye kinyume na haki yote ya Mungu, shetani ibilisi mwibaji na maajenti wako na mawakala wako, Hawezi kuzuia kazi ya Mungu, hawezi kuzuia kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu itaishi, kazi ya Mungu itatawala milele. Kazi hii ataimaliza Baba wa mbinguni, haiwezi kumalizika kama Mungu aishivyo. Mara moja nataka nirudie unabii huu, kazi hii haiwezi kuisha tena. Kazi hii itasimama, itasandaraisi, kazi hii itainuka. Sikiliza nikwambie, watu watamjua Mungu ninayemwabudu, watu watamjua Baba ninayemwabudu. Baba yangu alipita, lakini nimekuja nimtangaze Baba ninayemwabudu, nimekuja nimtangaze Mungu ninayemwabudu, sio Mungu wa baba yangu. Baba yangu alikuwa na Mungu wake, mimi ninaye Mungu ninayemwabudu, ninaye Mungu ninayemwabudu. Aliniokoa kwa sababu nilikuwa na baba yangu, akaniacha katika mizimu, katika mikono ya uganga na uchawi. Lakini yupo mmoja, Yesu Kristo, aliyechukua mauti yangu, alichukua kuondoka kwangu, akanileta katika uzima. Sikiliza nikwambie mchana wa leo, yupo Mungu ambaye mwenye nguvu mchana wa leo. Kaa vizuri na Mungu, tembea vizuri na Mungu, tembea vizuri na wapendwa wenzako. Yupo Mungu mwenye nguvu. Sikiliza nikwambie, unataka umtambue leo Mungu wangu, yupo Mungu mwenye nguvu. Unataka umtambue Mungu wangu, yupo Mungu aliyeniokoa. Alijitambulisha kwa matendo makuu ya ajabu, alijitambulisha kwa matendo makuu ya ajabu. Sikiliza nikwambie neno la unabii huu. Bwana anataka umjengee nyumba, wewe ulivyomjengea nyumba, wewe ulivyomjengea nyumba, kwa kabila yako, kwa sura yako, kwa jinsi ulivyomjengea nyumba. Sikiliza nikwambie, alinivua katika vazi la uganga, akanivua lile koti la uchawi, akalichukua yeye, akalitupa, akanivika vazi jipya, vazi la ukuhani, vazi la utumishi. Nimekuja nikwambie ewe mtu unaishi katika uso wa dunia, nimekuja nikwambie jirani yangu, nimekuja nikwambie rafiki yangu, nimekuja nikwambie Mtanzania, nimekuja nikwambie Mwafrika, nimekuja nikwambie mtu wa dunia hii, yupo Mungu aliyeniokoa. Sikiliza nikwambie, ni neno la unabii huu. Tengeneza madhabahu ya Mungu popote ulipo duniani, popote ulipo Afrika, tengeneza madhabahu ya Mungu, maana ipo nguvu katika madhabahu. Sikiliza nikwambie, simama kwa miguu yako miwili. Nataka nikwambie, tengeneza nyumba ya Mungu. Simama kwa miguu yako miwili, tengeneza nyumba ya Mungu. Ipo nguvu ya Mungu. Wakati mwingine ulikwenda vibaya, haukufanya kazi ya Mungu sawa sawa, na imeandikwa katika kitabu cha Yeremia, Yeremia 48 mstari wa 11, na alaniwe mtu yule aifanyaye kazi ya Mungu kwa mikono ya ulegevu. Sikiliza Tanzania, sikiliza Morogoro, sikiliza kanisa la Mungu katika uso wa dunia Tanzania, katika uso wa dunia, katika Afrika, katika Urope, katika Asia. Sikiliza neno la Bwana, ewe mtu wa Lukobe, ewe mtu wa Mungu ambaye unasema ni mwelekevu mbele za Mungu. Sikiliza, fungua masikio yako, fungua masikio yako, sikio masikio yako. Daudi akasema, kama vile baba zetu hawako, kama vile baba zetu hawako. Siku ile nilikuwa nyumbani, siku ile ya Jumapili, naikumbuka hiyo siku, tarehe 15 nilikuwa bado sijaanza kumtumikia Mungu. Ilikuwa ni siku ya ajabu, ilikuwa ni siku ya ajabu. Sikiliza nikwambie, uko hapa, ilikuwa ni siku ya ajabu, ilikuwa ni siku ya ajabu. Yawezekana uko hapa leo unamdharau Mungu wako, unadharau watumishi wa Mungu. Lakini nikwambie, siku hiyo nikawa pale Mzumbe, niko katika hali mbaya, nikiwa nasoma chuo cha Biblia na bado sijaanza utumishi. Bwana akaanza kusema nami kwa habari ya kazi yake, lakini nikaingia chuo. Sikiliza nikwambie ushuhuda huo. Siku hiyo nikiwa nimetoka kanisani majira ya saa 7 mchana, oh, sikiliza nikwambie, baada ya mama kuandaa ugali, nikala ugali vizuri, nikamaliza kula ugali. Baada ya ule nikasikia simu imeita, nikaingia chumbani. Tulikuwa na Rita, huyo mama Paulo akawa ametutembelea siku hiyo, tukaabudu naye pamoja, na siku ile ikawa ni siku ya ajabu. Sikiliza, ni siku ya ajabu. Sikiliza, ikawa ni siku ya ajabu. Nikiwa nimepokea simu baada ya kumaliza kula, jana yake niliongea na kijana mmoja, ni shemeji yangu nyumbani, akasema baba yako yuko vizuri. Lakini siku ya Jumapili majira ya saa 7 nilipokea simu inayosema baba yako mzee Dionisi amekufa. Nikauliza, je, wasemaje? Akasema mzee Dionisi amekufa, kama Daudi anavyosema, kama walivyo baba zetu, ni wasafiri wote duniani, ni wasafiri wote duniani. Ile siku ikawa mbaya, nikalia kama mtoto mdogo, nikalia kilio, nikaomboleza. Mke akashangaa, oh, mpendwa pale akashangaa, ni nini kimetokea kwa baba huyu? Ni nini kwa mwanaume kulia? Je, ameng'atwa na nyoka? Hapana. Je, ameng'atwa na nini? Je, amekutana na nini? Hapana. Ndiposa nikawaambia nimepokea simu imetoka nyumbani ya kwamba baba alikuwa anaoga bafuni na ameanguka chooni, amepoteza maisha. Sikiliza nikwambie leo, yawezekana uko hapa lakini haufanyi kwa Mungu sawa sawa inavyostahili. Nataka niseme na maisha yako, nataka niseme na maisha yako. Ninaye baba anayeishi, ninaye baba anayetawala. Unataka kuona ishara? Angalia ishara za kimungu. Zipo ishara za kimungu. Ni juma hili na wiki hili na mwaka huu kuna ishara kuu zitatokea katika Ya maisha yenu, natokea katikati ya maisha yenu. Sikiliza nikwambie, kwa waendao kwa njia ya unyofu, kwa waendao kwa uelekevu kuna ishara kwao, na kwa waendao kwa njia ya upindo kuna ishara kwao. Nataka nizungumze na moyo wa mtu mmoja sasa hivi ya kuwa kwamba baba zetu ni wasafiri, nao wanapita duniani. Wakati fulani tuliposema kwa habari ya nyumba ya Mungu, kwa habari ya madhabahu, hatukufanya sawasawa. Hata tumemtumikia Mungu tukiwa na manunguniko, tukiwa tumechoka, tukiwa tumekataliwa, hata ndani ya roho zetu tumekataliwa. Nazungumza na mtu sahihi, ukiwa unasikia sauti hii, waweza chukua sauti yako na miguu yako ukaisogelea madhabahu. Nataka niombe na watu sasa.